Tukuje tusalimie. Norway, Norway, na Norway, na ni furaha. Kena.
Na msiache huyu mtoto wangu mkikuja, si ndio? Msimwache, usipate, si ndio?
Atakuja baadaye.
Asante sana.
Na niwashukuru.
Shukuru kabisa. Salimiane kabisa. Tunajitanga taka safi. Taka taka taka. Aka ni kaimbo tunaendaga tukiimba tukirusha nini kwa maroli. Msidharau hiyo kazi. Saa hii imenipatia niko na gorofa kama 4. Ya, na watu hawaaminingi niko na gorofa 4 zile naokotanga takataka. Tunaketi hapo.
Wa. Wa. Hai. Kanyumba kazuri. Eh? Hebu niulize. Ni ya kuachiwa ama ni yako?
Hii ni yako tu nimekuletea.
Kwani haina kitu ndani?
Ni siku iko na hii handkerchief na hii sasa hii ya kujifunga hapa.
Kwa majina naitwa Karatasi. Mimi ndiye baba wa huyu muoi. Lakini hata kama hii hapa ni mbali, ni kama Ukambani. Huku maji ni ya kisima.
Hiyo ni ya chumvi.
Haidhuru, haidhuru. Wacha baba aombe. Haya.
Tuomeni.
Tuombe.
Twasema asante, twaimba.
Asante, twasema asante.
Mimi nikiomba siwezi kusahau huyu kijana anaitwa Sarau. Huyo anaitwa Sarasia.
Sasa hiyo mbuzi utuwekee. Tutakuja na mbuzi zingine. Hizo zingine ujumuishe na hii.
Naweza hata wasaini hapa wasituruke.
Sawa?
Ndio kuongea.
Mzee, hizi 50 bobs.
Mbona mmenizimia simu Njugush?
Ni.
Go for it. Go for it. That is a mop sauce right there. True mop sauce. True barbecue right there.
Wewe una manga manga tu kwa shopping center na wenzako wako States.
Woza woza. State gani? Mimi nasemanga wachana kwanza na hiyo US.
Ah.
Unajua kama kuna watu wanakula shida ni watu wako US.
Mm.
Sasa hiyo wakitaka kuku kienyeji wanatoa wapi? Hiyo sio ni dawa.
Ah.
Mimi nasemaga hili hapa kama sasa nikiwa hapa buti si mtu tu yeyote mwenye kwa US atake kwenda Eldama Ravine ataenda aje?
Mm.
Si mimi niko hapa.
Oh.
Kaptembo wapi sasa nitafika haraka. Hiyo mambo ya US wachana, hatire kodo maradhi. Heri ukae hapa utulie. Sasa unacheki kama si vile tumetulia.
Mm.
Kama huyo jamaa sasa akitaka kwenda Mombasa ataenda aje?
So afadhali hapa.
Ni kama unaweza no corona leiro.
Hey, wipu yako ina shout bro.
Ama mbaoni leiro.
Wipu. Uko hapa unaomba. Unafikiria akiwa huko anaomba? Eh?
Unajua
Unafikiria akiwa huko California anaomba?
wewe unajua California maji ni how much?
Nini hiyo?
California unajua maji ni how much? $2, $2 unajua ni pesa ngapi?
Eh.
200.
So ni poa bwana.
Magana meri haha ni maziwa kilo ngapi? Atigana wewe, wachana wenye wako US kwa alafu kwani heri tu ukae hapa juu, hakuna mahali unaenda. Ukiwa California si unarudi tu hapa. Wako kwa safari. Tuonane.
Haya.
Kwetu kunanyesha, naona hata hapa kwenye kunanyesha.
Huku kunanyesha pia sana.
Ndio naogopa kunyeshe kabla hiyo sapa ive.
Ai. Anyway, usijali hutanyeshewa.
Ai, nani huyo sasa? Watu saa zingine wanaku aya.
15,000 ni mtu alikuwa na deni yangu. Sasa mnasikia?
Wa, si unakuanga na bahati.
Sasa si bahati ni pesa. Uliza hata nini?
Do zangu umekaa nazo mwaka mzima.
Ah, hii pesa ni sawa, yako iko.
No, lipa.
Hii pesa hata si haikuwa yangu, ni ya Kinuthia, jamaa fulani yako US.
Ai, sasa unataka kumtumia sahi from hapa to US.
Namtumia.
How?
Sina Lemfi. Ina hii, angalieni hawa, unamtumia na Lemfi. Sasa namuomba ni request. Wacha muone. Hello Kinuthia. Kuna huko kuna nyesha hata hapa. Poa. Unajua ina kipiga simu majuu ina take time. Kuna watu wako hapa amini ati naweza. Hebu ni request nikutumie 15,000 saa hii. Sawa. Haya, tunangoja.
Na yangu sasa.
Yako ndakusort. Yako ndakusort. Wacha saa hii juu hii ilikuwa hivyo deni, wacha hata ndio huyo amenirequest. So what I do sasa nakubali naweka password kwa M-Pesa. Nice. Just like that. Confirmation imeenda. Yeah. Wacha hata ndio huyo anapiga. Wacha niongee. Hello Kinuthia. Hello Kinuthia, umepata? Najua unajiuliza ile pesa ni ya nini. Nataka unishikie hivi. Kuna mtu hapa alikuwa anataka nimrudishie deni yake. Eh? Ati hata wewe niko na deni yako. Umejilipa nayo? Ya 20,000. So nimebaki na deni yako ya 5,000. Kinuthia. Ni mtu hata mimi amenilipa deni. Kinuthia. Najua kila mtu ako na deni. Hello? Hello?
Mzee, hebu sasa tell us about this Lemfi.
Lemfi ni njia unaweza tuma pesa kutoka US, UK, Canada to Kenya kwa family and friends, na saa hii unaweza tuma from Kenya to US, UK na Canada. Niyo mwenye ako kwa request, unakubali tu very fast na transaction fee ni free. Hailipishwi.
Ai, Lemfi ni mzuri.
Lakini mbona unakaa kulia?
Nakaa kulia, wacha nikae kushoto.
Lakini mi ningependa kujaribu hiyo Lemfi if you show me.
Okay, nitakuonyesha but let me find out kama kwanza kuna sapa.
Receive money from Kenya direct to your Lemfi account at the best exchange rate within minutes and zero transfer fees. Download the Lemfi app today.
Hapana. Hapana, sisi kama wazazi tunafaa tuambiwe ukweli. Haiwezekani ikakuwa ate tulikuwa tunadhani shule inafunguliwa Mei ikiisha. Sasa mnasema tena Monday. Monday tunatoa wapi pesa? Pesa tumekula, sherehe imepigwa. Sasa mnafikiria tunatoa wapi pesa? Nilikuwa sasa kukula kiatu ya pili. Au mnasema tufungue Monday. Wacheni hizo. Hakuna wale wafikiria ni wale walimu walikuwa wameshaenda holiday, mtu amebook holiday Thursday. Ate for 5 nights, mtu anafaa rudi Thursday anaenda Dubai. Fikirieni hao walimu, mwingine ako Mombasa, wanafaa wafanye nini? Tukaitwa public participation, wachanageni kutu kufikiria tu hivyo. Tunafaa tufanye nini? Na tulikuwa tushasiaga mahindi sababu watoto walikuwa nyumbani.
Eish. Is this MC Didmus?
No, it's not, it is Njugush.
Wow.
I make people laugh.
Please make them laugh. You look so good. And thank you for agreeing to do this on pro bono.
Asante sana. When they say they don't have budget, nikasema tu at least I look nice.
Yeah, thank you so much. My name is Celestine.
Yeah.
I handle events in East and Central Africa. So I want us to have a quick walkthrough through the program of today.
Okay.
So first of all, tutaanza na maombi, Pastor Natasha. Make sure, yes, make sure you clear the way.
Natasha, huyu mmoja.
Then you're going to come in now as MC Njugush. You welcome the parents wa kijana, Mr. and Mrs. Muigai.
Muigai?
Then Muigai Kenyatta. Then you're going to welcome parents wa msichana, Mr. and Mrs. Peter Ndegwa. Then you're going to tell people to clear.
Ndegwa, huyu wa Safaricom.
Yes. Then you will tell the people to clear from the helipad for the parents to land. Kuna helipad ya side ya wavulana na ya kijana na side ya wasichana. Also, yes.
We have two helipads.
Also tell them to move from tent 1 to the big dome tent where Sauti Sol will be performing. Sawa? As they take their cocktails.
Sauti Sol wana perform.
Yes, then after Sauti Sol, you're going to have Nadia Mukami. Then move the people to the next big tent where they're going to be having their food.
This now tent.
Yes, cocktails there are free, done by ABL. So they're going to be having their lunch as Khaligraph is performing. Then we are going to have Waithaka wa Jane at the end. I hope everything is okay with you. And please make sure you keep time. Kuna watu wanarudi mbali, kuna watu wanalala, there's accommodation.
But Celestine wa events sasa, kwa nini hawakusema they have budget?
Kindly keep time. Kuna watu nataka ni sort down payment ndio waanze kuperform. Sauti Sol hawezi anza bila down payment.
Kuna watu wanalipwa.
And make people laugh, please. Make sure they laugh.
Yeah.
Yes, entertain them.
Okay guys, tuko na Waluhya wangapi?
Ushaiona dhama? Dhama zimeshikwa. Hello.
Ndatũmĩirwo marũa nĩ arata.
Marũa nĩ arata akwa kĩnarĩ kũndũ kwarĩ na party.
Eh?
Kwĩ zendi rĩ, wagĩrĩire kũinĩra zendi.
Oh.
Ti rĩu wainĩra ki.
Ndathiĩ. No menya ndĩreharĩria rĩrĩ horera.
Rĩu ĩ
Ndĩreharĩria nĩ ũndũ wa mweri 6 SNL. Na itikuo gakorwo.
ĩ nĩkuo ngakorwo niĩ ĩ
Ngwendaga nyone kana no tũteithanie ĩ. Ngorwo ndĩ handũ ĩ, onokorwo no kĩndũ nganyitĩrĩra. Ta rĩu ta igue kio ta nĩ tũthiĩ.
ĩ ĩ taina njigue.
He zedi, ĩyo nĩ zedi.
Ĩ
Ndatũmĩirwo marũa nĩ arata akwa kĩnarĩ kũndũ kwarĩ na party makĩnjĩra
Marũa tu.
no wĩine.
Eh.
No wĩine, no wĩine, kũina no wĩine, no nĩ ũrabatara kũnorwo kidogo.
Eh.
Ĩ
Na rĩu nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha rĩrĩ no.
ta geria kũina rũngĩ.
ngũkae.
Aca, SNL.
Ithe wa igue SNL mweri 6.
Ĩ
Ithe wanjĩraga njũke, ithe wanjĩraga njũke kana ite nyone mbica na marũa ĩrĩa mwana hũrwo nake.
ndũrĩ kii-inĩ, ndũrĩ kii-inĩ, ndũrĩ kii-inĩ, ndũrĩ kii-inĩ.
Nĩarega.
Ĩ nĩ
Na ingĩ mwĩnjaga kana ite
we nĩ tũrĩaria.
SNL mweri 6.
Ĩ nĩ ũgoka tu.
Rĩu mũndũ rĩu nĩ kĩndũ gĩa kũimana.
Nĩ ũgoka.
Tĩ ndumo andũ makaina na no kũina na ngita mekĩrĩte mabati mweri 6 SNL.
Nĩ ũgoka Ĩ ti kũrega no ũngĩkatizi rĩ. Nĩ ũgoka
Kaitaraina ko taigua ngĩina, ko taraigua ngĩina, taigue ta hũra gaka wĩigue.
nĩ
Ui ui mwendwa sana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa tuĩke wakwa
Kahora kahora. Mbere mũndũ akũima gũthiĩ SNL mweri 6.
ndũkarakare, ndũkarakare. Nĩ ũgoka we ũdanci.
Ah, kana ite tiga ndaigua ruo.
Nĩ
Ah, ndaigua thiĩ niĩ kana ite ndũkũnyima niĩ.
ũgoka.
Mere,
Moja iende. Twende kama Joska twende, moja iende, moja iende madam. Moja iende.
Moja.
Moja iende madam.
Nalipisha how much?
Moja iende madam. Moja haraka, moja haraka, moja haraka madam. Moja iende Kamulu.
Ai.
Kamulu Joska moja iende.
Hii.
Moja iende. Haya bado moja Kamulu Joska moja iende. Moja iende Kamulu Joska moja iende. Moja iende Kamulu Joska, Kamulu Joska moja iende, moja iende, moja iende. Haya.
Oh, Yesu wangu. Wananiua. Yesu, angalie Yesu. Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa.
Unazungura sasa ndio hii story. Mlikuwa mnataka story. Sasa yani Bima boy ilikuwa unafika pale unasikia umekuwa mbigi. Siku moja tu unaamka unaenda kwa house unajitairisha.
Ah. Wewe bana, ya. Wewe uko na PTSD wewe.
Juma mzee umegrow na hapa mzae hataki kupeleka na mpaka umalize class 8.
Ah, wacha tupige tu story ya bombings, jo.
Wacha tupige story ya bombing, army, technology.
Sasa mnataka nichangie story, sikia. Siwezi changia story za wizi.
Sasa story ya kujitairisha imetoka wapi?
Sasa mnapiga hapa story za wizi. Ate sikia, ate story za ujinga. Ate polisi alikuwa anakuja anakupatia pesa. Enda ushago. Wewe umekuwa mwizi.
Human fitness.
Usipoenda ushago unakulishwa dengu.
Lakini anapiga story ya kujitairisha.
Ati kujitairisha sasa bro. Ah.
Sasa hizo ndio story zilikuwa, yani umebarehe.
Wait, ngoja. So Timo ananga PS, una PS wewe?
Zinakumbuka nilikuja.
Ajui PS kabisa.
Huyu jamaa
Umesema unless game gani ndiye anaweza cheza?
unless PS FIFA watengeneza game ya kukatia ng'ombe nyasi.
Ama game ya kukamua ndiye atajua PS.
Hapo ndio atajua PS.
Huyu mzee nilienda kwake ananiambia andi pad. Anaongoja nichangamke.
Oi.
Oh! Alimwambia kali buda, kali, kali hiyo. Kali hiyo.
Hata alikuwa ameshaka ni part gani haitolewi kwa karatasi.
Padi ya PS haina wings.
Ni nini mzee?
Mi naomba uniombee, biashara zangu zimeharibika.
Ai, kwani ulikuwa na biashara mingi?
Biashara tatu. Tulianza na biashara moja ya auctioneering.
Option. Kuchukua vitu za watu?
Auction ukishindwa kulipa. Sasa hiyo saa hii iko chini. Tulikuwa tunachukulia watu. Kwanza kuna mtu gari tulinyang'anya akipeleka watoto clinic.
Na hiyo ndo unataka niombee?
Hizo wakati biashara ilikuwa poa, ulikuwa unapata watu wamelemewa kulipa. Sasa tulikuwa tunazichukua hata kwani unadhani tunakuja? Kuna mwingine alikuwa amebakisha kulipa 150 tukachukua.
Na unacheka, yaani mkashukisha watoto ukienda kliniki ukachukua gari.
Tukachota. Hiyo ilikuwa inaitwa chotara juu tulikuwa wawili wa brown, vijana wawili wa brown. Sasa tulikuwa tunajiita chotara. Tulikuwa tunachukua sisi, hatukuwa tuna mind.
Oh no.
Ile ingine nayo imeanguka juzi ni ya majeneza. Tulikuwa tunatengeneza majeneza na juni ya familia tulikuwa tunajiita genetics.
Ai. Sasa pia unataka niombee iamke?
Imeharibika, tunaomba hata hiyo uombe.
Si hata ushukuru Mungu.
Sasa nashukuru Mungu na kwangu nalala njaa.
Watu hawaendi sio?
Customer hatuna, customer wamekataa kukuja.
Ai.
Sasa tunaomba Mungu atupatie customer.
Ai, hiyo hata siwezi ombea.
Ile moja yenye inaniuma ni hii ya kubomolea watu. Tulikuwa tunabomolea watu. Hizi tingatinga tumeagiza hizi mbili. Lakini ni kama loan haijanini. Tumeitisha loan kama haikuji. Sijui kama ni ile mambo ya chotara inatufuata.
Unabomolea watu nyumba.
Sasa hiyo kwanza ndio mzuri. Hiyo kwanza hata ukipata kasendi mahali umeweka, hiyo tengeneza mambo itakuwa kubomolea watu. Hizi karudi yote, nyumba yote ikitaka kubomolewa. Hizi unasikia iko kwa barabara, oh sijui kuna shida na shamba. Tunaangusha.
Na unataka niombee hiyo biashara yako iamke?
Kwanza biashara yetu ni poa. Within 1 hour iko chini yote. Unaacha watu wa scrap.
No.
Tuwale sawa, hiyo tulikuwa tunafanya kabisa. Unasikia ni wapi kuna mimi nikiamka asubuhi naomba Mungu anipatie nguvu.
Unasikianga aje ukifanya hivyo?
Juu hiyo kazi nayo unajua si rahisi. Hivyo oh, unajua imejengwa na miaka mingi lakini dakika 1 hour kazi yetu nayo ilikuwa inajiongelelea.
Oh no.
So naomba uniweke kwa maombi tuone kama tutasaidika.
Hey, mi hapo hata sijui niombe gani niache gani. Hapo sitakusaidia.
Hata ya genetics iko sawa ama hii ya chotara ama ya chotara.
Aki hapana. Tafuta biashara ingine nitaombea. Hizo siwezi.
Lakini ni ile Mungu amenipa.
At least taka safi.
Taka safi hiyo nayo iko sawa. Ni vile sasa shida ni unaingia unaona takataka watu wanatupa ni mapiza, mapiza, mado, mado, vitu mzuri mzuri mzuri.
Hiyo tutaombea. Hizo zingine ni ngumu.
Lakini sasa shida tukifika hapa kwako ilikuwa ni avocado. Anasema ni avocado madheli. Wenzako wanaweka pizza, kuku, wewe ni avocado.
Ah, hebu toka. Toka. Toka.
Avocado imeharibika.